Hakika jambo pekee ambalo wananchi Yanga wanaweza wakajivunia katika mechi ya leo ya ugenini waliocheza dhidi ya KenGold kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya ni ushindi. Ndio, katika mechi hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Yanga ikiwa ni ya pili, lakini kwa wenyeji KenGold ikiwa ni mechi yao ya tano. Hatima ya mechi hiyo Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Hawa ni wenyeji KenGold. KenGold waliambulia patupu, ilhali Yanga walipata ushindi huu wa bao 1-0 na hivyo kupanda kutoka nafasi waliokuwepo awali kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 6 baada ya mechi mbili, mabao 3 ikiwa ni ufanisi wa 100% itokanayo na mechi mbili za ushindi. Lakini wakati huo huo wenyeji KenGold jahazi lao lilizidi kuzama katika mechi hizi za awali za msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu mechi yao ya tano leo hii wamepoteza tena. Hapo kabla walishapoteza mechi 4, kwa ujumla wamepoteza mechi 5. Katika mechi 5 KenGold wana pointi 0 kwa sababu wamefungwa zote 5, wameruhusu mabao 9, wao wamefunga mabao 2 na hivyo kuwa na tofauti ya mabao, goal difference ya hasi 7. Lakini kwa mwingine ambaye hakufuatilia kwa ukaribu mechi hii kupitia matangazo mubashara ya Azam Media au kwenda kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, anaweza akafikiria mambo mengi juu ya utofauti wa timu hizi mbili, Yanga dhidi ya KenGold. Lakini uhalisia ni kwamba haikuwa mechi rahisi hata kidogo. Yanga walifanya kila walichotarajia kukifanya ili wapate ushindi, ushindi ambao baadhi ya mashabiki wake waliamini wataibuka na ushindi mnono. Lakini KenGold leo hii walikuja kivingine wakiwa na mwalimu wao wa muda, interim coach Jumanne Chale. KenGold leo hii walionyesha kiwango kizuri cha ushindani katika Ligi Kuu Tanzania Bara, pengine kulinganisha na mechi nyingine 4 walizokuwa wameshacheza hapo kabla. Leo hii KenGold walikuwa mipira 50 kwa 50 wanaifikia, wakizuia kama timu kwa pamoja, lakini wakishambulia mara moja moja kwa mashambulizi ya kushtukiza yenye maana zaidi, hususan katika kipindi cha pili, na wakati mwingine kumlazimu golikipa Djigui Diarra wa Yanga kufanya kazi ya ziada kuokoa michomo. Lakini inafahamika vizuri kwenye dakika ya 85 kuelekea 86 KenGold chupu chupu wapate bao la kusawazisha ambalo lenyewe Yanga lilifunga katika dakika ya 13 ya kipindi cha kwanza kupitia kwa beki wake Ibra Bacca aliunganisha vyema mpira wa free kick uliopigwa na Stephane Aziz Ki na kuweka wavuni ukimshinda golikipa wa KenGold Castro Mhagama. Licha ya KenGold kuonekana kucheza kwa ushirikiano zaidi leo hii, wakijituma zaidi katika mipira 50 kwa 50, lakini wakishambulia kwa mpango wa kushambulia kwa kushtukiza, mipira mingi ikielekezwa kwa mshambuliaji wao kinara Joshua Ibrahim pamoja na Daudi Mishamo ambaye alikuja kutoka baadaye. Lakini pia shukrani za pekee zimwendee golikipa wao Castro Mhagama ambaye alifanya kazi ya kipekee katika baadhi ya nyakati, ikiwamo kwenye dakika 41 wakati alipocheza shuti kali la Clement Mzize Walid ambalo bila shaka kama asingefanya kazi ya ziada lingekwenda wavuni. Lakini vile vile katika kipindi cha pili kuna shuti lilipigwa vizuri sana na Maxi Mpia Nzengeli kutoka karibu na lango, Mhagama alilicheza. Lakini pia kuelekea mwishoni mwa mechi katika dakika ya 86, ikiwa ni muda mfupi baada ya wao kuonekana kana kwamba walikaribia zaidi kufunga katika mpira uliozua utata, lakini marejeo ya video yakionyesha kana kwamba haukuvuka mstari wa goli kwa 100% kama kanuni zinavyotaka. Ni wakati huo huo Yanga wakafanya shambulizi la kushtukiza, mpira uliomkuta Peodoh Pacome Zouzoua karibu kabisa na lango la KenGold, alijaribu kufunga lakini golikipa Mhagama akawa kikwazo kwa mara nyingine. Lakini kwa kukumbushia tu baadhi ya nyota waliunda kikosi cha wenyeji KenGold leo hii walikuwa ni golikipa Castle Mhagama ambaye alionyesha kiwango kizuri sana kama nilivyotoka kuelezea, lakini kwenye mabeki wake walikuwepo kina Salum Idrisa, alikuwepo Makenzi Ramadhani, walikuwepo akina Mwaipopo, Asanga, viungo ni pamoja na Masai, pamoja na Masud Kabae, Masud Abdallah Kabae, lakini walikuwepo George Sangija. Miongoni mwa washambuliaji walikuwepo pia Daudi Mishamo, alikuwepo mshambuliaji kinara Joshua Ibrahim, lakini pia ndani ya kikosi hiki alikuwepo Chobwedo. Kwenye makaratasi kocha Jumanne Chale inaonekana kana kwamba alikuwa na mfumo baada ya golikipa Castor Mhagama, alikuwa na mabeki wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili ambao ni Daudi Mishamo pamoja na Joshua Ibrahim mgongoni namba 67. Lakini kwenye kucheza kwa muda mwingi Wachezaji takriban zaidi ya 7, wakati mwingine wote 10 wanakuwa katika eneo lao. Wakati mwingine unaweza kusema mfumo ulikuwa ni baada ya golikipa ni kuwa na walinzi wanne, viungo watano, mshambuliaji mmoja ambaye ni Joshua Ibrahim, halafu wengine wote 9 wanakuwa nyuma ya mpira. Lakini wakati mwingine mpaka Joshua Ibrahim alikuwa anakuja nyuma kuungana na wenzake katika kusaidia kazi ya kuzuia. Na ushahidi ni juu ya lile bao lilofungwa katika dakika 13 na Ibra Bacca. Miongoni mwa wachezaji walioonekana kuwa karibu na Ibra Bacca, kuwa na wajibu wa kumzuia Ibra Bacca ni pamoja na Joshua Ibrahim mgongoni nambari 67, ambaye yeye ni mshambuliaji wao kati ya washambuliaji wawili walioanza leo hii pamoja na Daudi Nshamo. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani, lakini pia walikuwa wakifanya tunasema ile total football. Ndio, total football kwa maana rahisi ni kwamba hakuna mchezaji maalum anakuwa katika sehemu maalum. Wakati mwingine wanakuwa wanabadilishana sana nafasi, kila mmoja anakwenda kukava nafasi ya mwenzake ambaye hayupo, lakini wakienda kwa pamoja katika kuzuia na kushambulia. Kufanya hivyo kuliiwezesha KenGold kuwafanya wachezaji wa Yanga katika muda mwingi wa mechi kulazimika kugusa mipira zaidi ya mara moja ili kupata nafasi ya kutoa pasi, na wakati mwingine wakiishia kupoteza. Walikuwa kwa lugha nyingine hawawapi nafasi wachezaji wa Yanga ambao leo hii wao kama kawaida mfumo wao wa baada ya golikipa kuwa na mabeki wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ambapo hapa langoni alikuwepo Djigui Diarra, nambari 2 alikuwa Kouassi Attohoula Yao alianza, kushoto ni Shadrack Sakaboka, halafu mabeki wa kati kulikuwa na Ibra Bacca na Dickson Job. Viungo wawili wa ukabaji leo hii alikuwa ni Khalid Aucho Doctor na Duke Abuya. Lakini katika viungo watatu washambuliaji katikati alikuwa anaonekana Stephane Aziz Ki, kulia akionekana Maxi Mpia Nzengeli, kushoto Clatous Chota Chama, huku mshambuliaji kinara akiwa ni Clement Mzize Walid. Wote hao walikuwa wakijaribu kumiliki mpira kadri walivyoweza, lakini walikuwa wakipata shida Yanga leo hii. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uimara wa kikosi kizima cha KenGold katika kuwakabili Yanga, lakini pia na uwanja ulichangia kwa kiasi kikubwa wa Sokoine, kwa sababu eneo lake la kuchezea lilionekana kana kwamba haliruhusu mipira ya kutambaa chini mara kwa mara, ingawa mwisho wa siku hiyo inaweza isiwe sababu kubwa sana, kwa sababu inafahamika tangu msimu 2010-11 miongoni mwa klabu zinazoongoza kupata matokeo chanya kwenye viwanja kama cha Sokoine na vinginevyo ni Simba, Yanga na Azam. Lakini pale zinapopata matokeo yenye changamoto, wakati mwingine mashabiki wao ndio husingizia masuala ya uwanja. Lakini katika taifa hili timu haiwezi kawa bingwa bila kukabiliana na baadhi ya mechi zenye changamoto kama kiwanja cha Sokoine jijini Mbeya leo walipocheza Yanga dhidi ya KenGold. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, KenGold leo hii walikuwa wazuri katika kutibua mipango ya Yanga kiuchezaji. Hawakuwa wakiwapa nafasi wachezaji kama Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Clement Mzize, Walid, na hata walipokuja kuingia kina Mudathir Yahya Abbas pamoja na Prince Mpumelelo Dube na wengineo walioingia kipindi cha pili akiwemo Peodoh Pacome Zouzoua, katika kuwa na muda mwingi na mpira kuamua nini cha kufanya, kwa sababu mara zote walijitahidi kila Yanga wachezaji wao walipopata mipira na kujaribu kutengeneza mipango ya mashambulizi ama mipango ya kudominate katika muda mwingi, kucheza pasi nyingi, kuwadhibiti kwa kumiliki zaidi mpira, wachezaji wa KenGold walikuwa makini katika mapambano ya mipira hiyo. 50 kwa 50 walijitahidi kuifikia, kujituma kulikuwa kwa kiasi kikubwa leo hii, kiasi kwamba mwingine anaweza kajiuliza, KenGold hii kama siku zote ingecheza hivi, hakika zile mechi 4 za awali wasingezipoteza zote, pengine wangeambulia chochote. Na leo hii kwa namna walivyocheza isingeshangaza kama walau wangeambulia sare kutokana na namna walivyokuwa wakijituma. Hata hivyo tusisahau kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na kipa wao Castori Mhagama, ambaye miongoni mwa kazi kubwa aliyofanya ni kucheza mchomo katika dakika 41. Shuti zuri lililopigwa na Clement Mzize Walid alilicheza karibu na lango, lakini kuna shuti lingine tena katika kipindi cha pili lilipigwa na Maxi Mpia Nzengeli karibu na lango, alilicheza Castori Mhagama. Lakini pia katika dakika 86, ikiwa ni dakika moja tu baada ya KenGold kukaribia kufunga kwa mpira uliozua utata, lakini marejeo ya video yakionyesha wazi kwamba haukuvuka mstari wa goli la Yanga kwa 100% na hivyo kustahili kwa bao. Waamuzi walifanya kwa usahihi kutoipa KenGold bao hilo kwa sababu mpira haukuvuka kwa 100%. Lakini Tukio lile ni miongoni mwa ishara za namna gani KenGold leo hii walikuwa wazuri katika kupambana, kuzuia kama timu, kushambulia panapostahili kwa nguvu kubwa, lakini mwisho wa siku Yanga ni Yanga yenyewe, quality, ubora wa wachezaji wake, lakini pia kutekeleza mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi, na kubwa zaidi kufahamu kwamba baadhi ya mechi wanapaswa kucheza kikubwa ili wapate matokeo. Ndicho kilichotokea. Kuelekea mwishoni mwa mechi, miongoni mwa mabadiliko alikuja kufanywa na kocha Miguel Gamondi ni pamoja na kumuingiza Azizi Andabwile ili kuhakikisha Yanga wanakuwa imara zaidi katika kuzuia. Ni pamoja na kuingia kina Kennedy Musonda. Kuelekea mwishoni mwa mechi, Yanga walikuwa makini zaidi kuhakikisha wanavuna pointi 3 katika mechi hii ambayo ilikuwa ngumu, tofauti na wengi walivyotarajia, tofauti na matazamio kwenye makaratasi kwamba Yanga iliyotoka kufanya vizuri sana hivi karibuni katika mechi za kimataifa ikiwafunga kwa aggregate ya mabao 7-0 matokeo ya jumla CBE ya Ethiopia na kufuzu kwa kishindo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini leo hii mbele ya KenGold walikumbana na vikwazo haswa. Mechi ikawa nzuri, mechi ya kuvutia, mechi ya kutafutana ambayo mwisho wa siku wakaibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0, lakini ushindi muhimu ambao mwisho wa siku uliwapatia pointi 3 na hatimaye kupanda katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa imecheza mechi mbili tu, lakini Yanga mabingwa watetezi wa michuano hiyo ya ligi kuu Tanzania bara mara tatu zilizopita mfululizo, sasa wamefikisha pointi 6 katika mechi mbili, mafanikio au ufanisi wa 100%, mabao akiwa nayo matatu, kwa sababu katika mechi ya kwanza waliwafunga Kagera Sugar kule Kaitaba mjini Bukoba kwa mabao 2-0. Nini kiliwabeba mno leo hii KenGold na kufungwa kwa bao 1-0 tofauti na matarajio ya wengi? Ni juu ya Mos kujituma kwa wachezaji katika kutekeleza mpango kazi wa timu chini ya mwalimu Jumanne Charles, lakini pili kunufaika na nishati ya ziada na katika kwenda kwa pamoja na kurudi kwa pamoja katika kuzuia. Tatu ni umahiri, uwezo mkubwa alionyesha golikipa wao Castori Mhagama katika siku ya leo, lakini pia umakini mdogo wa baadhi ya wachezaji wa Yanga waliokaribia katika lango la KenGold katika baadhi ya nyakati na kukosa nafasi za wazi. Hiyo ilimkuta Clatous Chota Chama, ilimkuta Stefan Aziz Ki, ilimkuta Mzize, ilimkuta Maxi Mpia Nzengeli katika baadhi ya nyakati, na katika dakika 86 ilimkuta Pacome ambaye jitihada zake za kufunga zilikwazwa na golikipa Castori Mhagama, na mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi huo bao 1-0. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wameelezea kutofurahishwa na ushindi huo mwembamba, lakini wengi wao wanafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara si ligi nyepesi, ni miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika. Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Ligi Kuu Tanzania Bara inashika nafasi ya 6. Kila timu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara inaweza kufanya lolote wakati wowote. Matokeo ya mechi katika Ligi Kuu Tanzania Bara yanatokana na kile kilichoonyeshwa ndani ya dakika 90 na sio vinginevyo. KenGold leo hii wamethibitisha licha ya kwamba wao kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wako mkiani, walikuwa tayari wameshacheza mechi 4, wamepoteza zote. Leo hii ilitazamiwa labda watakuwa wepesi sana kwa Yanga, lakini kinyume chake leo ndo wamecheza vizuri zaidi, ingawa mwisho wa siku wamepoteza kwa kufungwa bao 1-0. Kwa Yanga ni habari njema kwa sababu bingwa sifa zake mojawapo ni kuhakikisha anashinda hata katika mechi ambayo inaonekana ina changamoto, mechi inaonekana ngumu. Timu yenye tabia za ubingwa huwa inashinda hata pale inapocheza vibaya. Yanga leo hii katika baadhi ya nyakati walionekana kushikwa kutokana na mipango ya KenGold na pia ugumu wa uwanja wa Sokoine ambao ulionekana kuathiri staili yao ya kucheza kwa kutambaliza mipira, lakini mwisho wa siku wakaibuka na pointi 3 ambazo ni muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Yale mambo ya kufikiria kwamba Yanga watashinda 5G, 4G sijui, la hasha. KenGold leo hii wameonyesha uimara, wameonyesha ungangari katika kupigania nembo yao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni dhahiri wakiendeleza kile walichokionyesha dhidi ya Yanga, huenda wakabadilika na kuhama kutoka kule mkiani ambapo walipo sasa. Mechi 5 hawana pointi yoyote, hawajatoa sare, wamefungwa mechi zote, wameruhusu mabao 9, wamefunga mabao 2. Swali ni je, wataendeleza yale mazuri waliyoonyesha leo katika mechi dhidi ya Yanga ama ni Kwa sababu tu mechi kubwa ndo anacheza vile kikubwa kulinganisha na timu nyingine, kulinganisha na mechi nyingine? Hilo ni swala la kusubiri, lakini hakika Mwalimu Jumanne Chale ambaye ni wa muda na kikosi chake wanastahili pongezi kwa ushindani mzuri walioonyesha dhidi ya Yanga, lakini kwa Yanga ni pongezi kwao pia kwa sababu wameshinda hata katika mazingira magumu na hivyo kunogesha mechi hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri juu ya mwenendo wa Yanga, mwenendo wa KenGold ambao leo hii ndio walihusika katika mechi hiyo kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.